Watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi, wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi, wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani, wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine, wewe umesahau wewe ni mwana ODM? Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi ni watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Tuko pamoja hapo? Wanasema kwa Kiluhya, olabona luchi lutenya, abalwebilile nio lwama. Ukiona mto unakauka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huo mto umesahau mahali ambapo ulitoka. Safari ya kukomboa hii taifa si rahisi. Hata wana Israeli walichukua miaka 40, 40 years wakihangaika jangwani, wanatafuta kufika wapi? Canaan. Wewe umejiunga na upinzani tu juzi. ODM umeingia wiki 2 kabla ya nomination, ushachoka. Ushachoka, unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali. Serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana? Mimi nataka kuambia nabii, wewe bora uendelee kuniombea Mwenyezi Mungu anipe uhai, hii sauti ambayo niko nayo, sitatoka mahali ambapo niko.